Kwanza nilichokiona bado timu hazijakaa sawa. Hiyo hii ni wenyewe kwa wenyewe. Usawa toka Yanga toka wako kule Rwanda wakaja wakacheza mechi hapa na Bandari na hii na Simba bado hawajakaa sawa, kuanzia wachezaji ukiangalia mmoja mmoja, hata kiteamwork Simba pia kadhalika. Kwa hiyo sasa labda nusura yao labda iwe wapinzani wao wawe dhaifu, lakini kama watakutana na wapinzani ambao watakuwa bora, basi na hakika watapata wakati mgumu timu zote mbili, kwa jinsi nilivyoona shamba mzuri performance zao bado hawako strong. Alafu haya mashindano yamekuja kwenye nyakati ambazo nafikiri hawajakuwa timilifu. Sasa kama wapinzani watakuwa wako strong, na mara nyingi haya mashindano ukisikia timu kubwa inatolewa na timu kama hizi za kawaida, kipindi kama hichi unakuwa wewe hujajipata vizuri, alafu unakutana na mtu ambaye zingine yeye amejipata. Shamba mzuri, yani alafu ni timu nzuri, unasikia maajabu kama huwa yanatokea kama hivi. Sasa cha kufanya labda waende na mbinu mbadala. Mbinu nafikiri ni kwenda na approach tu kuangalia, sababu ni mtu hii ni knockout. Kuna pale kwanza sio kwenda kujiachia, wakapokea mashambulizi vizuri, waangalie labda wapige, waende kuzuia tu, kama hata kama anapata matokeo mabaya basi asiwe mabaya sana, ili maamuzi ya nyumbani aje kufanya maamuzi sahihi. Lakini kwa jinsi nilivyoona viwango vyao ndio kwanza wanaanza. Unajua kuna ile mtu anaanza safari ya kwenda kuwa bora, alafu na kwenda kwenye mashindano ambayo yanaamua mmoja abaki mwingine avuke. Kwa ni wapinzani tu kwa dhaifu. Lakini kama utakutana na wapinzani bora basi utapata game ambazo na tutakutana na matokeo ambayo hatujategemea tutakutana nayo hapa katika hizi mechi.
Ricardo, kauli ya Mangungu kwako naitafsiri vipi? Amepaniki mwenyekiti, lakini ni kama TFF wamewazunguka Simba. Refa wa kigeni tunamwona Arajiga.
Sasa kuna vitu havi sababu. Unajua sisi wa Tanzania kuna vichaka tunapenda sana kuvikimbilia ambavyo havina faida aina yote. Kwanza kabla ya kumlaumu mwamuzi, watakaoji uangalie wewe mwenyewe nafasi ngapi ulizipata. Shauri nzuri. Unajua big match, mechi kubwa siku zote haikupagi nafasi 10. Inakupa nafasi chache ambazo zinafanya maamuzi sahihi. Huyu mfano mmoja, El Clasico kipindi cha Messi kule, Cristiano Ronaldo kwa Madrid. Madrid walikuwa wakicheza mechi na Barcelona, wanaongoza kupoteza nafasi. Lakini Barca walikuwa wanajua kutumia nafasi. Shamba mzuri. Sasa Simba mechi ya juzi kama watakaa kumlaumu mwamuzi watakuwa na vichaa, watakuwa na wazimu. Kwa sababu walipata clear chance za kuamua mchezo na kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Lakini hawakuzitumia. Sasa wenzao hiyo hiyo ambayo labda ina walakini kwanza alitumia. Ndio maana wanasema sheria ya mpira kwanza funga, alafu ndio usikize maamuzi refa anasemaje. Wao hawajafanya hivyo. Shauri nzuri. Kwanza ukiwa kama kiongozi ukaenda kuleta purukushani za kishabiki, basi knowledge yako ni ndogo wenyewe kwenye football. Utakiwa uzungumzie mpira kama mfano alivyofanya Ahmed Ally. Alivyojiwa alisema kweli alikuwa sio bora.
Wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri. Unajua bora, unajua maana bora, timu bora haifungwi hata siku moja.
Wamecheza vizuri.
Ila timu inacheza vizuri inaweza kupoteza.
Imewapa matumaini.
Wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi ambazo ni clear chance. Zilikuwa ni zinaweza kupata na hakika zile nafasi kama zingekuwa kwa upande wa Yanga, zile nafasi kwa upande wa Yanga na hakika kwa quality ya upande wa Yanga basi yale kwa magoli na hakika, lakini wao wameshindwa kutumia zile nafasi. Kwa kuna wakati sio tu laumu waamuzi, ukikaa upande huo unajikuta kila mechi utafungwa. Kwa sababu gani? Hauoni dhaifu lako. Kwa sababu nzuri, kubali kwanza kujua mimi dhaifu langu nini, hatutumii nafasi, dhaifu letu nini, tunaruhusu magoli.
Unaona unahujumiwa.
Mechi 4 hamjafunga goli hata hili moja dhidi ya Yanga. Alafu mnajua kuna maamuzi. Shamba mzuri. Okay, maamuzi ndio kakubali ile goli la Pacome. Nyinyi mngefunga zile mbili?
Kwa 2-1.
Si 2-1. Uko kuna alama hapo? Hapana. Kwa sometimes tuangalie, tukubali kusahihisha makosa yetu. Tuangalie mapungufu yetu. Simba mechi ya juzi kapoteza kwa uzembe wake kwa kuto kutumia nafasi.
Wengi Ricardo wamekosa imani na kocha Fadlu na wanaelekea katika mashindano ya kimataifa.
Basi.
Kwako binafsi zikelele la za Fadlu unaziona. Ni kweli Fadlu mbinu zake hazitoshi?
Ama benchi lina mbana.
Sasa Kama umemchukua kwa ajili ya kuifunga Yanga basi kweli mbinu zake hazitoshi. Lakini kama umemchukua kwa ajili ya kuwapa mafanikio, sijaona ubaya wake, kwa sababu unapokuja katika nchi ambayo ina champion, ina bingwa, si kazi rahisi kumvua, eh? Kwa sababu hata Yanga mwenyewe mpaka anakuja kuwa bingwa, hii Yanga huyu GSM nimemuona miaka miwili alistruggle kwanza. Mpaka kuja kuwa bingwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wao wanaona kama kazi rahisi kwa sababu hawatazami ubora wa Yanga pia. Ndio hayo nikwambia, wanaamini tu kwenye kuonewa. Ukiamini kwenye kuonewa, kitu kizuri utakiona. Yaani mfano ukiamini tu mimi maskini, yaani mimi wanawake wananiumiza sababu mimi maskini, kumbe pengine una madhaifu wewe mwenyewe kwenye machaguzi yako sio sahihi. Lakini huyaoni kwa kuwa unaanza umaskini tu. Ushafahamu vizuri eh? Kumbe unataka kenyewe unazolea baa huko maskini ya Mungu. Uone kama wanawake unashuhudia baa, unaanza umaskini tu. Kumbe saa nyingine chaguzi zako sio Sasa wakiwa upande huu wa kuamini wanaonewa, ndio watayapata yote hayo.
Sio sahihi.
Watagundua mpaka kwamba mbinu za Fadlu pia sio sahihi. Lakini huyu Fadlu anafukuzana na nani? Dar es Salaam Young Africans. Au Yanga aje? Quality yao unaionaje? Wana quality kubwa katika nchi hii. Mfano hai tu, wamechukua makombe yote katika nchi hii msimu uliopita. Yote katika nchi hii. Si Muungano wamebeba. Ngao wamebeba. FA wamebeba. Ligi yote vaje. Na kama ingekuwa wanaruhusiwa kucheza ligi ya Zanzibar pia wangechukua mpaka ligi ya Zanzibar pia wangechukua ligi ya Zanzibar. Umefahamu vizuri? Sasa huyu mwalimu kaja sio kuchukua tu ubingwa. Kaja kupambana na waliopo mabingwa. Tuangalie, hakutoa ushindani, ametoa ushindani wa hali ya juu. Na pia amepeleka mpaka fainali ya shirikisho ambayo Simba alistruggle muda mrefu kuitafuta fainali. Ndoto yao kubwa ilikuwa nikapeleka. Sio maana yake? Sasa wakamwamini kwa msimu huu. Ndio msimu umeanza. Msimu umeanza, ameleta quality, ameona pale quality. Wasubiri kwanza. Mtu ahukumiwe kwa mechi moja wala mechi mbili. Ukisema leo hii umhukumu Fadlu kwa mechi ya Simba na Yanga, ile ni nanilio tu. Ngawa ni bado kama ni pre-season tu.
Ngao?
Ni kama pre-season tu. Yani ngoja nikupe mfano mmoja. Simba alichukua ngao mwaka 2000 msimu miwili nyuma, si ndio? Alichukua ngao Tanga, si ndio?
Kwa Tanga of course.
Baada ya msimu kumalizika Yanga alichukua makombe ya Simba alisema sisi tuna ngao. Ngao ni ziada ambayo ukishafanya vizuri katika mataji makubwa, ngao ndio ziada. Huwezi kuwa proud na ngao yako ikiwa mwenzio akachukua FA kachukua ligi, unasema na sisi tuna ngao, ni vichekesho. Ndio mpaka leo Simba anasema wana misimu mingapi? Minne, wana nini?
Ana kombe.
Kwa nini hajachukua ngao?
Amechukua.
Lakini ngao hailingii ikiwa huna kitu. Ngao inapendeza, una vitu, afu ngao inakuwa ziada. Umefahamu vizuri? Kwa ni pre-season tu. Ushafahamu vizuri? Sasa huwezi kumhukumu mtu kwa pre-season. Mashindano sasa ndo yanaanza weekend hii sasa. Cha Champions League. Sasa hapa unatakiwa uangalie kwa mechi za basi 5 za mwanzo ama 10 za mwanzo. Wakiona anachokifanya kama anachokifanya kwenye nini, kwenye manuva yao ile Simba Day, maki hakucheza vizuri.
Simba Day.
Wachokifanya kama na Yanga, maki hata na Yanga pia ukiangalia Simba nafasi nyingi walizotengeneza zao sio labda ni movement ambazo zimeanza nyuma, ni vishada tu. Kama ya kwanza ya Kibu kishada papato papato imetoka hapa peka pale 1 2 nyingine tena piga tena ndefu hapo kukala kaumenya huko mama kapombe, ushafahamu vizuri.
Walete. Jana.
Sio mipango ile unajua kama ni timu ambayo imepikwa inafanyaje? Hata Yanga nao pia kadhalika hivyo hivyo. Walikuwa wote wanakwenda kwa kubahatisha bahatisha. Sasa hii unaiacha sasa, msimu ushaanza, unaangalia klabu bingwa mechi hizi mbili, kwenye ligi unaangalia mechi 5 za mwanzo. Ukiona ndio mastruggle hivi hivi tena, hapo hapo amkeni haraka. Kwa sababu siku zote kitu kibaya akidumu. Yaani kitu kama kibaya akidumu. Kitapita tu mfano kama niseme kama shida kwa Bakhresa. Anapata tu shida za hapa na pale tu za msiba labda nini, lakini sio kuwa na njaa.
Lakini so za maisha.
Sasa ukiona tena mpaka Bakhresa tena naye analia njaa, unajua hali ishakuwa shida wanazo lakini hazifani na zetu sisi. Pata tu msiba,
Kaumwa.
kaumwa kidogo, ndio shida za kibinadamu ambazo zipo.
Lakini
Lakini ukisasa Bakhresa bana hana hela ya kula, sasa hapo ndo. Kwa sasa ukiona timu yote nzuri kupitia mazingira magumu ni hiyo ni kawaida. Ila ukiona sasa timu mpaka mechi 10 bado ina struggle kutengeneza nafasi ya itengenezi, bado mpira mbovu, sasa hapo hiyo sio shida sasa.
Hiyo sasa hiyo tatizo hilo.
Tatizo.
Muondoeni kabisa.
Licha ya Young Africans kuendelea kutawala soka mara nne mfululizo kuwa mabingwa hapa nyumbani Tanzania, lakini bado watu hawana imani nao kimataifa. Huyu si anafanya vibaya, ndio watu wana imani naye kubwa sana. Ni kweli Simba bado ana hiyo advantage kwa hivi sasa kulingana na kikosi chake, lakini pia namna ambavyo usajili tunaweza tukampa asilimia kubwa kufanya vizuri kimataifa kuliko Young Africans.
Vision ya Simba toka zamani ilikuwa ni yani Simba toka zamani kufuatilia Yanga, yani Yanga vision yao kubwa ilikuwa ni kumfunga Simba. Nakwambia kweli, nakupa toka zamani yani. Mechi ya Yanga na Al Ahly na Yanga na Simba, Sheikh. Mechi ya Yanga na Al Ahly watu hata habari hawana. Kuna kocha mmoja alisha kushtuka, kocha mmoja hivi kutani kipindi kile mpaka alisema diu, timu yangu inacheza na Al Ahly mechi muhimu Yanga hao. Lakini klabu watu hata hawashughuliki. Paka anakatiza, mbuzi wapo wanapatikana bei rahisi, kuku, yani lakini ikifika mechi ya Simba na Yanga paka nye dili ya waoni mtaani. Sisi tumekaa pale anajua ya hali. Watu wako yani hawapendi dharau yani.
Kumbe
Yani Yanga hawapendi dharau.
wanataka heshima.
Na ndio maana Yanga ni michuano ya ndani humu ukiangalia wana maintain sana kwa sababu hawapendi dharau. Sasa Simba toka zamani walijiwekea kabisa userious wao mkubwa upo kwenye michuano ya kimataifa. Yaani ni jambo lao yani lipo toka zamani. Ndio maana wanachokifanya hichi ni uwekezaji ambao umefanywa muda mrefu. Sio wachezaji, ile nia yao. Hata tajiri yao mwangalie Mo. Mechi zote jua Mo utamuona. Labda Simba Day na mechi za CAF Champions League.
Na mechi za CAF of course.
Lakini sisi za polisi nani umuoni, hana mpango nazo. Hata ile motisha kifamilia iangalie. Champions League Simba tofauti na mechi za, lakini Yanga unaona kabisa humu ndani unaona kabisa ni mishipa ina, na hata hii kufanya vizuri misimu hii Yanga kwa sababu ya ile power na ile nguvu ambayo Simba wafanyaje walioionyesha.
Inasimama.
Sasa hiyo mentality ndio imeingia katika vichwa vyao. Sasa hivi naona wanajaribu kufanyaje kuiondoa. Hata ukimsikia rais unaona kabisa anasema kwamba wanajenga timu, ilikuwa haipo hicho kitu. Ushafahamu mzuri?
Sahi.
Sasa innamal a'malu binniyat, kila mtu analipa kutokana na kile ambacho kilichopo katika nyoyo yako.
Sahi.
Sasa Simba haya mafanikio sio labda ni wanapata kwa bahati mbaya, ni dhamira yao toka zamani. Na ndio maana ukifuatilia Simba kwenye mashindano ya kimataifa anafanya vizuri, sio tu kipindi hiki, toka zamani. Shamba mzuri kwa sababu ni dhamira. Lakini Yanga haikuwa hivyo. Yanga alikuwa na Manji hapa. Wameingia shirikisho group stage mara hizi basi. Yanga ya Manji toka 2005 waje kuingia shirikisho mara mbili group stage 2017 na 2018. Mara hizo unafahamu vizuri hapo. Lakini kachukua yaani katika hiyo 2005 mpaka hiyo nakwambia sio mara kachukua ligi sio mara 8 sio mara ngapi?
Kwa ligi mara tatu.
Ngao sio kachukua na FA sio ngapi? Ushafahamu vizuri, yani Yanga anaongoza mpaka kuchukua FA jua. Ngao ndo sipime, ligi ndo sipime. Inakija kimataifa tu. Sio tuna Al Ahly, hata pia na Decha. Yanga na Decha ilikuwa ni mtihani. Timu kutoka Wahabeshi sio wapi, kwa Decha ilikuwa ni mtihani. Lakini Simba toka zamani ilikuwa dhamira yao unaona kabisa. Toka sasa hivi toka zamani nakwambia, unajua watu wengi wanafuatilia mpira enzi mambo ya Azam TV.
Miaka hii ya karibuni.
Toka zamani Simba hizi hamasa za kimataifa walikuwa wanaziweza toka zamani.
Of course.
Kuna mechi pale Simba alifungwa 1-0 na Ismailia. Alifungwa 2-0 na Ismailia Misri.
Ismailia.
Wamekuja hapa Simba mpaka dakika 20 kakachomoa kamba mbili. Ikanyesha mvua hiyo Simba hiyo. Mechi ikaahirishwa. Balaa nakwambia.
Hatari.
Mwambie Simba. Yaani Simba si haya nakwambia. Kwa hiyo sasa hii kitu hii ipo kwenye damu yao. Na hivi vitu ni vya kawaida katika kila nchi kupata watu ambao wana passion na michuano ya kimataifa. Nakupa mfano wao tu. Njoo Uingereza pale. Timu namba 1 ya passion hiyo ni Liverpool. Na dunia nzima inajua kwamba ukienda Anfield usiku wa Champions League ni balaa.
Sahi.
Nenda Italiano, AC Milan. Njoo Ujerumani, Bayern Munich. Nenda si Ufaransa na sasa hivi na sasa hivi PSG.
PSG, Sahi.
Sio mzuri. Ah, nenda si wapi na tuzunguke tena.
Hispania.
Uholanzi unakutana na Ajax. Nenda Spain, Real Madrid. Sio kama wengine wafanye vizuri, ila kuna tofauti ya Real Madrid na wengine wakifika katika michuano ya kimataifa. Ushafahamu mzuri?
Sahi.
Na ndio ukienda Misri, Al Ahly. Ukija South Africa unakutana na Mamelodi na wamejenga standard hiyo.
Ukija Tanzania?
Unakutana na Simba. Haikopeki kwa vitu, lazima ni ukweli, lazima usemwe. Kuna ubora, achana na ubora, lakini kuna ile hali ya upambanaji. Yaani kuna mtu ala tupange sisi atafika tu robo finali. Na kweli Simba Usipojifikirie toka Simba ianze tunaona hawa nana ana Njombe na Njombe robo finali. Njombe na Njombe robo finali. Hajawahi kutoka makundi Simba. Labda katoka hatua za awali mara mbili na Udi Songo na nani wale
Junior Galaxy.
Galaxy wale mara mbili, lakini zote akivuka hapo Simba ni robo finali.